Kusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine.
Kuanzia verse
Anaposema kama ilivyo desturi ya wengine, anamaanisha kuna wengine wamejiwekea desturi zao za makusanyiko. Nitaenda hii Jumapili, Jumapili nyingine sitaingia.
Mstari wa saba anasema hivi: basi ndugu zangu, nawajubieni niliyowahubiri.
Nitaingia Jumapili mbili, tatu sitaingia. Yaani wamejiwekea desturi ya kutokusanyika na waamini wengine.
Anasema ambaye hiyo niliyoihubiri na katika hiyo mnasimama.
Sasa anasema nyinyi msiwe kama hawa ambao wana desturi ya kutokusanyika, bali tuonyane.
Lakini anasema hivi, na kwa hiyo mnafanyeje? Mnafarijika. Hiyo injili ambayo mmepokea ambayo inahubiri.
Jameni, tutaonyania wapi? Tutaonyania. Mimi naweza kuja kwako kuonya.
Anasema ndio kwa hiyo injili ndio
Tunaonyania wapi?
elewa. Anasema injili tena maneno niliyohubiri kwa sivyo?
Kanisani. Na kusiti kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia.
Alafu anasema anasema kwa maana natawajalia ninyi ambayo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, si hivyo?
So kuna neno kuhimizana. Kuna hilo neno kuhimizana.
Si ndio Si hivyo?
Tukaangaliana sisi kwa sisi na kuhimizana. Neno kuhimizana hapa linamaanisha kuchochea.
Tuende Haleluya.
Neno kuhimizana lina maana ya kuchochea. Kuchochea.
Haleluya. Ukiwa na simu unakuwa na wasiwasi. Unajua saa zingine haujui. Unajua simu kila mtu anajiona sura, mtu akiangalia sura yako utamjua ama kama anasoma
Kuchochea, unaelewa? Tunapokuwa pamoja tunachocheana, tunachocheana, moto usisimike. Nimegundua mambo ya roho ni kama tu
So utakuwa na wasiwasi. Sasa unakuta mtu anaangalia amesoma, lakini kumbe hasomi.
ukijifunza kushona nguo, kuendesha gari, hivi vitu tu,
Anaangalia maumbo yake. Lakini
kupika chakula ya si ya kietu, hii yetu unajua ulisaliwa nayo. Usomee kupika ya Kihindi, unaelewa?
Kama alikuwa WhatsApp ana
Ukikaa muda mrefu unasahau. Huo ndio ukweli. Mambo ya roho iko hivyo tu. Mambo ya roho inahitaji ufanye katika uzoefu, uendelee kufanya, yaani iwe kitu cha kila mara. Ukikaa bila kufanya hivyo, unakaa tu ni kama uko empty. Unakaa tu ni kama yani hujawahi nena kwa lugha. Hata kama ulikuwa unafasiri. Tutaamsha huo moto wa kunena na kufasiri. Kwa sababu bila tuliacha, kuna watu wanakaa kwa hii kanisa ni kama hawezi fasiri. Hata mwenyewe unajichukulia mimi siwezi fasiri. Na umekuwa ukifasiri hapa nyuma. So mambo ya roho yanahitaji mwendelezo. Mwendelezo. Ni kama maji kwa tap. Maji kwa tap, tap yenye inatoa maji mara kwa mara. Utaona vile inatoa maji, inakuwa maji inatoka kwa fujo. Lakini ikikaa kaa mpaka ipige kutu. Unajua hiyo kutu inafunga humu ndani. Ukitoa maji unaona inatoka, yani inatoa kama mtu anafinya mahali, inatoka tutoko tudogo hivi.
Alikufa tu.
Mpaka unafungulia mpaka hiyo pressure itoe poof. Ndio sasa maji mwakike vizuri. Sasa mambo ya roho iko hivyo. Kama huyafanyii kazi, yanafika mahali ni kama imeblock.
So verse
Sasa unakaa tu huko. Kuna mambo ya roho lakini kuhudumu inakuwa ni shida. So inafaa iwe katika mwendelezo. So hapa neno ni kuchocheana, neno kuhimizana, kuchocheana, moto, kuchocheana kanisani. Unakuwa moto. Huyu ananichochea, mimi nakuchochea. Ndio hilo neno kuhimizana. So si swali la kuhimizana kwamba pole bwana, maisha yamekuwa magumu. Haki pole sana, pole sana.
Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na akafufuka.
Jitie moyo, jitie. Hiyo unaweza fanya hata ukiwa kwa nyumba yako.
Katika dhambi.
Lakini ni kuchocheana, kuchocheana, kuamshana katika kuamshana.
Lakini kama Kristo
Ulikuwa katika usingizi unaamshwa.
Verse 20.
Alafu jambo la kwanza baada ya wokovu ni ushirika. Jambo la kwanza baada ya wokovu ni ushirika. Yaani tu mtu akishaokoka tu pap, ushirika number 1.
Verse 17. Si hivyo? So verse 17 anasema kama Kristo anasema lakini sasa Kristo
Sasa tunapokuwa tunaenda kufanya uinjilisti, hicho ndio msikiache nje. Mkishahubiria mtu akishahubiriwa injili ameamini tu pap, mwele huyo hafai kuachwa.
kama Kristo amefufuka inamaanisha kwamba imani yetu sio bure na hatukufa katika dhambi zetu.
Anafaa aanze kuonyeshwa familia.
Hiyo imeandikwa hapa ndio penye wameacha pengi verse 17 sasa hiyo ilikuwa imeandikwa katika dhambi zetu.
Maana jambo la kwanza baada ya wokovu ni ushirika. Tunaokolewa kuja katika ushirika au katika familia. Kwa nini tunaokolewa? Si tuachwe huko nje.
Inamaanisha kwamba Kristo amefufuka, so imani yetu sio bure hatukufa katika dhambi zetu.
Mtu anaokolewa aletwe katika ushirika au aletwe katika familia ya Mungu. Na ndio umuhimu wa wokovu.
Tukasema kwamba itakuwa inahusu ubinadamu wa Yesu Kristo, mauti yake kwa ajili ya dhambi, kufufuka kwake, sivyo?
Kuna neno tusiache. Kuna neno tulisoma linasema Hebrews 10:25, wala tusiache.
Na kufufuka kwake tusidumu dhambini.
Kuna hilo neno wala tusiache. Hili neno tusiache linamaanisha kutopusia.
So tukiongelea injili, hatuongelei tu mauti ya Kristo Yesu, tunaongelea mauti yake kwa ajili ya
Kutopusia, yani kutopusilia. Unaona watu wanapuuza. Kuna ile hali ya kupuuza.
mauti yake kwa ajili ya dhambi. Haleluya.
Si kwamba hata huna nafasi, uko na nafasi lakini unapuuza.
Tukiwa makini sana kwa Na kuhusu mtu ambaye tunasema kwamba mhubiri wa Injili au mtu yote ambaye anahubiri Injili lazima akuwe na na ama kitu kama hiyo, lazima awe na maneno ya asikuwe tu na maneno ambayo inaacha italeta mashaka.
Si kwamba umeenda job, uko tu kwa nyumba lakini unapuuza. I hope hiyo mnaelewa. So anaposema wala msiache. So neno msiache ni kupuusilia, kutothamini, kutoona hii kitu ni cha muhimu. Unakichukulia very light.
Akuwe na maneno ya uhakika.
Na ni matokeo ya mtazamo.
Kama injili ni maneno ya uhakika.
Unakuwa na mtazamo mbovu.
Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi.
Ndio sababu toba ya muamini, toba, kuna toba mara mbili.
Kristo alikufa hakika, maneno ya
Kuna toba kuelekea Injili kwa wokovu.
So mhubiri wa Injili lazima akuwe ni mtu ambaye
Alafu baada ya wokovu kuna toba inayofanyika every day kwenye our life.
ako absolute katika maisha yake. Anatoa maneno yenye uhakika, anatoa maneno ambayo uhimizo kwa wenyewe.
Kuna vitu unaendelea kubadili mtizamo.
Toa maneno ambayo lakini unajua maneno ambayo anayatoa kwake Injili ni maneno ambayo
Umekuja kanisani, wewe unajuanga mimi ni kanisa. Leo umefundishwa kwamba mtu mmoja individual haitwi kanisa. Kanisa ni mkusanyiko wa watu wengi.
maneno ya uhakika na ni maneno ambayo hiyo maneno
So lazima toba ifanyike. Toba ni kugeuza fikra, mtazamo, namna unavyochukulia mambo, namna unavyoona mambo.
ni maneno kivyake. Kuna wakati ambapo
So muamini toba kwake, kuna toba ya kwanza kuelekea Injili kwa wokovu, alafu kuna toba ya kila siku kugeuza fikra kwa mambo ambayo hujawahi jua, mambo ambayo huyajui.
mwalimu mwingine amesema unaweza fanya homework, ila mtu mwingine amesema sio homework unafanya. Huyu ameacha mwanya,
Maana mwenendo wako utabadilika kwa sababu umegeuza kufikiri kwako, mtazamo wako.
sio ile ya kuuliza, ile ya kufanya. Yaani mtu amekwambia wewe unaweza fanya homework. Unaona ile ya kuambia tu mtu unaweza fanya.
So mwandishi ameeleza kwamba
So ni kama ni kana kwamba ni sio maneno toa ama
jukumu la muamini huyo, jukumu la muamini baada ya kuwa umetolewa nje, umeitwa kutoka nje, kutoka kwa dhambi, kutoka kwa kifo.
hakikisha unafanya maneno ambayo iko absolute.
Baada ya kuwa umeitwa sasa, umeletwa kwenye familia ya Mungu.
Unaongea kama mhubiri wa Injili, hauongei kama mtu ambaye anasema unaweza fanya.
Jukumu la muamini ambaye ni mtakatifu huyu sasa,
Toa maneno ya uhakika, toa maneno ambayo ya
jukumu lake katika kusanyiko ni kuwachochea, ni kuwachochea, kuwahimiza.
wakati unahubiria mtu Injili, usifanye kama unamwambia mwambie kwamba yeye ni
Ili neno kuwahimiza, jukumu lako ni kuwahimiza wengine, maanake kuwachochea wengine kupenda na kufanya kazi nzuri.
mpe mtu uhakika kwamba hawezi kupigia story ya Kristo. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini wanasikia anasema Injili tena So pia mtu atakuja akiamini Injili saa hii, dhambi zake zote.
Maanake jukumu lako ni kumake sure kwamba unawachochea wengine katika upendo na kufanya kazi nzuri.
Sasa mimi kesho Kristo jana.
Hilo ni jukumu lako. Hufai kuja kanisani alafu unatoka tu kanisani hivi.
Samehe mtu akafanya pale pale kama barabara, hivi popote ambapo ajili ya mpe uhakika.
Unapokuja kanisani, hiyo ni jukumu langu kuwachochea wengine, kuwafanya wengine katika pendo, watembee katika pendo, wafanye kazi nzuri ya Mungu, waone umuhimu wa kumtumikia Mungu. Ukweli ni kwamba ibada ikiisha, tafuta hata mtu mmoja angalau mshare na yeye neno la Mungu.
So kama uwe na shaka itakuwa ukweli. Mwambie leo ukiamini hautawahi enda jehanamu.
Muhimise, mchochee yani. Mchochee hata kwa pari ya maombi, mchochee.
Ukiamini leo, kama kuna kitu ambacho
Amba ibada inaisha tu, huna hata mtu mmoja. Unajua wakati mwingine unawezekana pastor hata kwambia wewe huyu ni mwalimu mwanafunzi wako, mara huyu ni mwanafunzi wako.
haleluya. So mpe kile ambacho mpe ile assurance, ajue kwamba nikiweka imani yangu hiki ndio kitu ambacho nikiweka imani yangu kwa Bwana Yesu, ndio kitu ambacho
Maybe unangojea hilo. Tafuta huyu mwalimu, tafuta mtu mmoja, huyu nitakuwa na huyu nitakamata huyu.
na hiki kitu ambacho
Huyu nitakuwa naongea na yeye. Huyu nitakuwa nafundisha huyu. Tafuta mtu, ibada ikisha unamtafuta.
so unamwelezea, unampea maneno kwa basi kwa historia yake useme ni
Mpigie simu, fundisha yeye. Tafuta mtu mmoja angalau mna share na yeye, aidha ni kwa habari ya maombi, habari ya kufunga, habari ya kutochelewa kanisani.
haleluya. Wewe ni mwenye unajua mtu akihubiri na ameokoka.
Si kuna watu wanachelewanga jameni. Muhimize, mchochee, mpate, muhimize, mwambie wewe kuja mapema kanisani, unajifunza, unaomba, mchochee, ashike moto hata yeye.
Haleluya. Amen. So hata mtu akiwa ameokoka na amehudumu, bado ile yake. Mwambie lakini
Unajua kuna watu by the way kuchelewa imekuwa ni desturi yao.
hiyo ni maneno.
Kama wale wanaambiwa msifuate watu ambao wana desturi ya kutokusanyika.
So Paul anasema kwamba
Kuna watu kuchelewa kanisani ni desturi. Ni yani wamechukulia light kwamba hii ibada ya pili si ya muhimu sana.
Tutasoma kitu hapa sitaelezea sana, nitachukua muda mwingi.
Bora tu nimekuja kwa ibada. So unaweza ukatafuta mtu mmoja, unamuhimiza, unamchochea, nashika moto, tuanze kumuona mapema kanisani. Na hata wewe ukianza kuona ameanza kuja mapema, si utafurahia? Utasema ni matokeo.
First chapter 1.
Kuliko kuendelea kumsema, kuliko kuendelea kumuonea vibaya. Tunaambiwa kanisani kuna kuhimizana, maana kuna kuchocheana. So ni wajibu wako kumchochea mwingine.
Verse 3.
Kwenye ana fail, mchochee awake moto, apate kuwa active. Haleluya. Tutafanya hivyo. Ama wewe unataka kuwa na desturi kama ya kuchelewa pia. Paulo anafundisha ukweli huo huo kwa kutumia neno kuchenga.
Yes, anasemaje Sister Jackie?
Paulo anafundisha ukweli huo huo wa kuhimizana
Upuuzi.
kwa kutumia neno kujenga,
Bali kwetu sisi
ile ya kuchochea, ile neno kuhimizana, kuchochea. Paulo anafundisha ukweli huo huo kwa kutumia neno kujenga.
Inaitwa neno la msalaba.
Wakorintho wa kwanza 14:26.
Na ukiona ni neno la msalaba ambayo imetumika hapa na Paul, hao ndio wanatumia ametumia msalaba.
1 Corinthians chapter 14 verse 26.
Na neno msalaba, kuna watu ambao wanaamini kwamba iliokolewa kwa sababu Yesu alikufa msalabani.
Paulo anafundisha ukweli huo huo kwa kutumia neno kujenga. 1 Corinthians 14:26.
Hakuna mtu ambaye anaokolewa kwa sababu alikufa msalabani.
Basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana saburi na fundisho na ufunuo na lugha na tafsiri, mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga.
Tunaokolewa kwa sababu Kristo alifanyeje? Nakumbuka ile verse 17. Ikiwa Kristo hakufa, imani yenu ni bure, mumo katika dhambi.
So kila mwamini kanisani anafaa au ni jukumu lake kumjenga mwamini mwingine.
Kile ambacho tumepokewa ni ufufuo wa Kristo Yesu, sio mauti ya Kristo kama si hivyo?
Ni 1 Corinthians 14:26.
So akisema neno la msalaba, so hiyo ametumia misemo ambayo ametumika kwa ajili ya kufundisha yale yote ambayo Kristo alifanya.
Ni kusudi, ni wajibu wako ku make sure kanisa unamjenga mtu.
So akisema neno la msalaba, anaongelea kuhusu mauti ya Kristo Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka kwake.
Unamjenga mtu.
Haleluya.
Narudia, tukue tofauti.
So anasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Paulo anapozungumzia kujenga hapa, nataka tuelewane.
Haleluya.
Unajua shida wengi tunapenda na kuna spiritual na natural, eh?
So inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanaona mauti ya Kristo Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka kwake kwa ajili ya wokovu kama upuuzi.
Na kwa hivyo watu wanapenda hii pande ya natural sana, kukutia moyo.
Lakini ukiketi hivi chini ukajiuliza, Mungu, unasema Mungu anaweza yote.
Hapa anasema hivi, basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana saburi.
Mbona hakutuokoa tu hivi msalabani? Lazima Mungu akuje afe
So unaweza ukamjenga mtu kwa kupitia nini?
Mungu ameingia katika mwili, amekufa, amezikwa na so amekuja ameteswa katika mikono ya watu,
Saburi. Hii ni mambo ya roho, si kienyeji. Unajua kuna kujenga kwa kienyeji. Wengi wanapenda ile ya kienyeji kienyeji ile.
kwa gharama ya mateso ya Kristo Yesu mateso ya Mungu ambayo ni nami
Mungu atakutia moyo, vumilia, usiache kanisa. Si mbaya, lakini kwenye muktadha huu unafaa ufuke kwa ya kienyeji kienyeji hiyo.
kwamba Mungu pia ateseka, machozi ya
Tumia saburi,
lakini kwa mtu ambaye anajaribu kutumia akili, unasema kwamba Mungu okay, hapo naelewa Mungu anaweza, angeniokoa tu kama Mungu
tumia, anasema anafundisho, tumia fundisho, tumia ufunuo, ana lugha, anafasiri. Tumia kunena kwa lugha na ufasiri, umjenge mwingine.
lazima tu angeteseka,
Si ati hakuwa na mamlaka.
Usiki hapa zungumzi zona mambo ya roho hapa. Unamkuta mwenzako ameshushika, unaanza kunena kwa lugha, unamchenga,
Lakini ona huyu Mungu alifanya hivi, alichagua kuteseka msalabani,
unazungumza saburi kwake, unamchenga kupitia saburi, unamchenga kupitia fundisho.
alafu siku ya tatu ndo akafanya nini? Kutoka kwa wafu. Anasema kwa wale ambao wanapotea, hayo maneno ni
Narudia, kuna ile ya kienyeji kama ile ya PM Shwari.
kwa mtu anaweza kuapproach kwamba Yesu alikufa, sema Mungu ni Mungu, kwani hata angekuwa alikufa ambayo tumeokolewa.
Unajua hiyo si ya kiroho. Huyo mtu namba 1 hajaokoka.
Ni kitu ambacho kwake ilikuwa haiwezekani kabisa.
Hiyo ni ya kienyeji ya kawaida ambayo mtu yeyote duniani anaweza fanya.
So alikuelewa hakuelewi. Haleluya.
BM Shwari hawezi akafanya saburi.
Kristo kama upuuzi, ni nonsense.
Hawezi akafundisha kuhusu, hawezi akatumia fundisho la Kristo kukuelimisha.
So dunia na kwa nilikuwa lazima hakuwa na hekima ile ambayo ya kumwokoa.
Nimeeleweni tu PM Shwari bwana, tafadhali.
So kwa watu ambao wanapotea, anasema neno la msalaba kwao ni upuuzi,
Hawezi akatumia nini? Sofwari.
Safari.
bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Sawa, ni M Shwari sawa.
Alafu
So unaona hawezi akatumia kunena kwa lugha na kufasiri.
Kuwa mkaiharibu hekima
Tuelewane tafadhali. Muamini anashauriwa kutumia hizi. Hizi ndio za kwako.
zao wenyewe
Uje kumshauri mtu mwingine kawaida.
na
Hii inaweza fanywa na serikali, inaweza fanywa hata na mchawi. Kwani mchawi akipa watoto wake si anawashauri pia?
Kristo alifanya kwa ajili yetu. Hiyo kazi imeharibu hekima ya wenye
Kuna wenye wako kwa ajili ya hiyo kazi.
Eh?
hekima.
Kuna wale ambao wamesomea hiyo kazi, ni kwa ajili ya hiyo kazi.
Haleluya. So hiyo kazi pia imekataa
Hata kuna wale wameisomea.
Counselors.
ya wenye So mtu atajaribu kufikiria.
Kanzi, counseling, kucancel tu watu.
So ile kile mtu ambaye sio hekima ya dunia, ni hekima ya
Unaona? Kuna wale wameisomea pia, wanaweza wakaifanya. Lakini hao wale ambao wameisomea hawajaokoka, hawawezi tumia kile kimeandikwa hapa.
kazi ya Kristo Yesu ni kinyume kabisa na hekima ya dunia.
Lakini muamini anashauriwa hiki ndio cha kwako.
Haleluya. Mtu ambaye anafikiria sawasawa na dunia ama ako na akili ya dunia hii hawezi akaelewa udhamana wa mauti ya Kristo Yesu, kuzikwa kwake na kufufuka.
Kumchenga muamini mwingine kanisani unatumia hizi. Tumia hizi zenye ziko hapa. Kumchenga muamini mwingine. So kuna namna ambavyo unaweza shauri mtu ile ya kawaida.
Mauti yake ilifanyia hekima akili za wenye akili.
Unajua ukishauri mtu unafaa uenda beyond, enda zaidi.
Alafu verse 20 anasema
Acha kushauri mtu kwa namna ambavyo hata mtu mwingine tu ambaye hajaokoka anaweza mshauri.
Yu wapi mleta hoja
Eh?
Hebu isome tena.
wa zamani sasa?
Ni?
Je, Mungu
Usisome tena.
Nimesema hivi.
hakuifanya hekima ya dunia kuwa
Eh?
Unasema tutumie hizo.
Soma kama mauti ya Kristo Yesu kweli inaleta wokovu.
Hebu nisome tena.
Tutumie, kuna saburi, kuna fundisho, kuna ufunuo.
Haleluya. Inamaanisha kwamba hekima ya dunia imepoteza. Mungu amegeuza kuwa upumbavu. Haleluya. Kwa sababu alikataa, hakutumia kile ambacho wanadamu walifikiria.
Saburi, ufundisho, ufunuo, kuna lugha na fasiri.
Na kama ungewaza kabisa kama Mungu angekuja kwa ajili ya kuleta wokovu.
Saburi,
So wakati Mungu alikataa tupilia mbali hekima ya dunia hii, so anasema kwamba Alifanyaje?
fundisho, ufunuo, lugha Na saburi. Nini nafasiri?
Ameifanya hekima ya dunia hii kuwa nini?
Tongues and interpretation. Interpretation. Unanena kwa lugha alafu unafasiri. Kuna ufunuo pia. Kuna ufunuo unajenga mtu, unapata kitu cha kiroho kuhusu mtu.
So nini inaitwa hekima ya Mungu?
Unaona? Unapata kitu cha kiroho kumjenga mtu.
Yeah, hiyo itakuwa inaitwa hekima ya Mungu.
Mtu alikuwa anakata tamaa.
Sasa
Ni kama mfano ile nimeelezea, ndugu ametoka gerezani. So napata neno la ufunuo. Napata ufunuo kwamba kuna kitu Mungu atafanya ambacho kita recover
kama mwanadamu hawezi akawaza kama Mungu anaweza
mpaka kwenye alikuwa na mpaka kwenye alikuwa ndani.
alafu Mungu achague kufa na kufa kwa ajili ya dhambi, inakuja
Unaona? Maana atafarijika moyo wake. So kazi ya huo ufunuo unaona unamchenga. Maana umetoka hapo unajiuliza sasa pesa nimefungwa na bwani pesa zimepotelea huko sitalipwa. Sasa nitaanzia maisha wapi?
yeah.
Kumekuwa ngumu.
Okay, acha niulize.
Alafu napewa
Kuna kitu inaitwa neno la msalaba, si ndivyo?
neno la ufunuo linatoka. Unaambiwa.
Tumeona neno la msalaba ni habari za mauti ya Kristo Yesu.
Unaona hiyo ndio kuchenga. Kwa ndio kuchenga kwa Biblia.
Wamesummarize kila kitu ambacho tumeona kama ujinga, binadamu wake, mauti yake,
Neno kuna neno kukusanyika.
tunaweza kwa neno moja kama neno la msalaba.
Tulisoma kwa hiyo tusiache kukusanyika, Hebrews 10:25.
So tumeona kwamba ni upuuzi kwa wale ambao wanafanyaje, wanapotea, si ndivyo?
Tusiache kukusanyika.
So alafu tunaona pia kwamba hiyo neno la msalaba ni neno ambalo
Tusiache kukusanyika, ili neno tusiache kukusanyika linarejea mkusanyiko wa kimwili.
la kwenye akili na hekima ya wanadamu. So tuko pamoja. So wakati Mungu alichagua kufanya kazi yake kupitia binadamu wa Kristo Yesu, mauti yake, kwamba alikufa kwa ajili ya dhambi.
Linarejea mkusanyiko wa kimwili. Na ili naondoa mambo ya kusema jameni tuko rohoni tu.
So hekima ya Mungu ikaamua kufanya kuidhalilisha hekima ya dunia hii.
Wewe hujakuja kanisani na tulikuwa kiroho. Hapa anazungumzia physical gathering, kimwili kabisa.
Ndio maandiko yanasema ya kwamba Mungu ameifanya hekima ya dunia hii kuwa upumbavu. So wakati Mungu alichagua kufanya kazi yake kupitia binadamu wa Kristo Yesu kuzikwa kwake, kuokoa sisi waliokufa kwa ajili ya dhambi, kufa kwake na kufufuka kwake, inamaanisha kwamba ameifanya hekima ya dunia hii kuwa nini?
Linatumika kihalisia kurejelea kukusanya vitu. Yaani neno hili neno linatumika kihalisia ama kihalisi.
Upumbavu. Na kile ambacho ulimwengu unafikiria sio kile ambacho Mungu alifanya.
Kihalisi linatumika ni sawa na linakuwa linarejea namna, yani vile unakusanya vitu pamoja, kukusanya vitu pamoja.
Kazi ya msalaba au neno la msalaba haikubaliani na hekima ya wanadamu.
Msiache kukusanyika. Ni vile ambavyo unaweza kusanya vitu kama ile unaona kama mtu vile hizo vikombe zimekusanywa.
So Pastor John sasa anasemaje?
So zimekusanywa kwa sufuria. Mwenye amefanya hivyo, congratulations. Yaani amekusanya vikombe karibu, unaona zimejaa kwa sufuria.
So hekima ya Mungu itakuwa inaongelea nini?
Haya, unaona kila ambacho huyo mtu amefundisha leo. Na hivyo ndio sasa ni umeelewa vile mambo sasa inatusaidia kufundisha.
Umepata ufunuo wa roho.
Sasa kuna kikombe kimoja kiko kando.
So kufa kwa Kristo Yesu, hiyo ndio itakuwa hekima ya kile ambacho ulimwengu haukufanya haukufanya.
Sasa kila kiko kando hakiwezi kika partake kwa vile ambavyo viko pamoja. So kila kiko kando kuna kitu kitakosa.
So sawa, perfect. Hallelujah.
Kuna umuhimu wa kukusanyika.
So ile kazi ya damu ya Kristo Yesu inaitwa kama hekima ya Mungu.
Chukulia mfano ni chakula anapika na chakula kingine kilipaki huko. Sasa acha tuchukulie kuku zimekatwa vipande vipande kubwa kubwa za Wakeni, na Wakeni wamehesabiwa.
Anasema kwa maana katika hekima ya Mungu kupata kumjua Mungu kwa hekima yake, anasema Mungu alipenda kuwaokoa walimwengu kwa upuuzi wa lile neno linalohubiriwa.
Hii imekatwa tu vile zinakatwangwa hivyo, naelewa. Wakeni wamehesabiwa. So mchuzi inatengenezwa na pocho pocho na po, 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 po.
So
Alafu saa ile imeiva ndio unataka upakulie, na imehesabiwa kila mtu moja moja, hakuna ile nabaki.
lakini neno la Mungu linaonekana kama upuuzi. Sasa niulize, je, ni upuuzi au ni upuuzi mbele ya hekima ya
Alafu unakuta moja yaani saa ile umeweka sufuria ukawe, unaangalia moja haikuwekwa, ilipaki kando.
Neno la Mungu linaonekana si ndivyo?
Yaani kuna vile ili maybe ilijificha kwa vitu bila kuonekana.
So inaonekana ni upuuzi au kuna hekima fulani ya dunia hii ambayo inasema neno la Mungu kuwa ni upuuzi?
Hebu niambie, tuseme tu kweli, kutakuwaje hapo? Hiyo utaipika acha peke yake iwe tamu kama zingine, kwa sababu ukiziweka ndani ya zingine
Na hata kama ulikuwa unapakua tayari, kitambo hivi
kitambo ive
Hiyo Paul atasema kwamba hekima ya dunia
na ukiziweka humu ndani ya zingine haitaiva kama zingine,
hizi zingine zitakuwa maji.
atakuwa amesema
itakuwa imeharibu zingine.
kutokea kwa hekima ya
Umeona umuhimu? Sasa ndio sababu ona watu wanakusanyika, wewe hukuja kanisani mwezi mzima, alafu unachomokea tu wamekuja.
tunaelewana. Neno la Mungu sio upuuzi, lakini kuna hekima fulani ukiwa nayo utaona neno la Mungu kama
Sasa umeona
Understanding ya theology.
hatari. Huyu mtu kumfanya afanania hao watu, sasa si rahisi.
Wenye like for example
Ndio naona tukikosa kosa matarasa, tunakosa kosa hata nyinyi wakati mnafundisha mko kwa unaongoza kikundi cha maombi ama kwa uimbaji, maana hayuko, mara amekuja, mara yuko.
Nyasaye.
Unaona anakupea hard game. Hawezi fanania zingine, hawezi kuwa mtamu.
hekima yenye nayo ambayo kutokea kwa hiyo hekima
Kwa kweli kama ni nyama ambaye ukichukua nyama ambaye sisi imeiva na hii chaiva alafu uchanganye pamoja ziive, obviously haitakuwa tamu.
so ni hekima yake imefanya
At the end of the day ukitoa.
Haitaiva.
Itakuwa mbichi.
Tuko pamoja.
So mtu ambaye anataka awe na ladha kanisani ni mtu ambaye anamweka sure ako jikoni siku zote.
So chakula yenyewe mimi ukinipea ni tamu.
Hey, huyo mtu naye hapo ulijaribu. Amepanga vizuri.
Hekima yenye yako
Elimu imetokea hapo. So neno msiache kukusanyika maana yake linarejea namna ambavyo unaona kuku anakusanya vifaranga zake pamoja.
kama
So Mungu anatukusanya pamoja ili tupate kujifunza.
aone chakula kama
Maagizo ni kutoacha kukusanyika, nini?
mtu aone
Kutoacha kusanyiko la waamini. Agizo kwenye Waibrania, kwenye tumesoma kwa Waibrania, agizo ni kutoacha kusanyiko la waamini.
lakini ni hekima Verse 22.
Agizo hapo ni kutoacha.
Sababu Wayahudi
Anasema, anazungumzia kutoacha kukusanyika. Msiwe kama wengine ambao wana desturi yao ya kutokusanyika.
Dunia ilikuwa imegawanyika mara mbili. Wayahudi ni watu wana wa Israeli.
Yaani ile hali ya kuja pamoja kama kanisa, kuja pamoja kama kanisa.
Israeli wanaitwa Wayahudi.
So hii inaweza kurejelewa kama kanisa la mahali
Alafu wale watu wengine watu wenye sio wana wa Israeli
kwenye tumesoma kwa Ibrania.
Wayunani, walikuwa wanaitwa Wayunani.
Inarejelea kanisa la mahali. Inaitwa local church, physical gathering, local church.
Wakati mwingine waliitwa
So hii Biblia inasema msiache kukusanyika. Chameni, hii mambo unakosa kuja kanisani alafu tuambie tulikuwa kiroho.
Watu wa Israeli.
Pastor usijali, tulikuwa pamoja kiroho.
Kulikuwa na elimu, watu walikuwa wanasoma, lakini hawakujulikana sana kwa ajili ya elimu.
Sasa ujue wewe umekosa na mbona hujajifunza?
Elimu yao bado ilikuwa lakini hawa watu wa mataifa hawa huku ndio kulikuwa ni maprofesa,
Kumekuwa na mtembeo wa roho, wewe hujahusika. Watu wametabiriwa, wewe hujatabiriwa. Unaona? Hayo unatuambia tulikuwa kiroho aje?
watu wenye wamesoma kweli kweli kweli,
Nitasafiri, nitaenda nyumbani, lakini msijali, tutakuwa pamoja kiroho.
Wayunani. So ili ushawishi Wayahudi ulikuwa unahitaji akili nyingi sana, kwa sababu huyu mtu kwa asili hatumii akili yake sana, hajasoma ile
My friend, tunafaa tu tukwambia mambo yenye utakosa yatakukost. Yatakukost. Kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Hebu tuangalie kwa haraka hicho.
ili umshawishi unafanyeje?
Kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
So hawa ni watu ambao ndio kuna elimu ndani ya taifa la Israel, lakini kwa wakati wao watu hawakuwa wamesoma sana.
Kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Nataka tuangalie hapo.
Kwa mataifa ndio kulikuwa na elimu.
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tutaangazia msisitizo wa kanisa la mahali.
Wale wakati mwingine unagundua Wakenya wanaenda ng'ambo kwa ajili ya kusoma, kwa sababu kuna masomo zaidi.
Swali litakuja kutokea hapa.
So kama kutakuwa na msomi kama mtu anataka kusoma ndani ya taifa la Israel, hawezi akapata masomo
Kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Ni kama kasabuheti.
Eh.
Nimesema kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
So kwa sababu kwa ajili ya walikuwa watu ambao walikuwa
Nimesema nataka tuangazie, yani nataka tuangazie kanisa la mahali katika kitabu cha Matendo ya Mitume, specific katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
so maprofesa, makanali, madaktari, wale watu wote wako na elimu kubwa kubwa ulikuwa unawapata.
Ndio nimesema katika kitabu cha Matendo ya Mitume tutaangazia msisitizo wa kanisa la mahali.
Ili umshawishi mtu ambaye hajasoma sana, uhitaji pesa mingi sana,
Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tutaangazia msisitizo wa kanisa la mahali.
si? Kwa mfano ukitaka kuendea mtu kama mtu ambaye amesoma sana, mtu ambaye amesoma lazima utajipanga, kwa sababu atakuwa anatumia akili yake.
Maana tutakuta kwamba watu walikusanyika kwa kudumu. Walikusanyika kwa kudumu. Si kukusanyika ya 50-50 mara huko kanisani unatoka ibada itaisha.
So lazima ukuwe ni mtu ambaye unaweza ukamfikiria vizuri.
Hii mambo ya watu kukua kanisani anatoka ibada itaisha ni balaa tu.
Lazima ukuwe na hoja nzito yenye ukimletea mtu anasema hii kitu ambayo unasema ni kweli, kwa sababu yeye anatumia.
Watu kukusanyika kwa kudumu. Msisitizo wa kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu, tunataka tuangalie msisitizo wa
So watu wa mataifa walikuwa wanatumia akili, lakini watu wa Israeli wao huko wanahitaji hoja nzito nzito ili washawishi.
kitabu cha Matendo ya Mitume kuhusu kanisa la mahali au kusanyiko la waamini.
Ili washawishiwe, walikuwa wanatafuta ishara, walikuwa wanatafuta sign.
Ni nini anazungumzaje?
Kumbuka hata wakati wa Yesu waliangalia,
Tuone msisitizo kwenye kitabu, kutokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, tuone msisitizo kuhusu kanisa la mahali, mkusanyiko wa watu wa Mungu, wa waamini.
okay, walikuwa wanatafuta so sana na miujiza, maajabu na
Tuone msisitizo, amekeaje msisitizo, ndio tuone kumbe kuna umuhimu wa kukusanyika pamoja.
Zaidi.
Kumbuka hii ni somo letu, ni
sio za Yesu peke yake.
somo letu leo ni
So nikikuja niwaletee Injili, so ili waamini Injili yangu lazima niambatanishe na
tumeitwa katika familia ya Mungu. Matendo ya Mitume 1:4. Matendo ya Mitume 1:4 inasemaje?
so nikiwaletea ishara,
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
ataamini. Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa amefanya muujiza wa mikate, wakarudi tena wanataka mkate kutoka kwa Yesu.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu.
So wakati walikuwa wanajaribu, so wakamuuliza Yesu, utupee ishara gani ili tufanyeje, ili tukuamini?
Wote walikuweko mahali pa. So yule ambaye hakuwepo hakujazwa. Hiyo siko tu kilia.
So mataifa
Usiwahi chukulia ile ya Musa ukasema ile ya Musa hata kuna jamaa hawakuwemo lakini walitabiri.
hawakuwa wanaamini.
Usianze kuleta hiyo hapa.
Yao kuamini ilikuwa ishara.
Ishara.
Hiyo tunajifunza na tunaona ni kitu tofauti.
Vizuri, fanya ishara.
Na wakati tulijifunza
Bora kama
hapo, tuliona kwamba Kitu kikubwa hapo ni kwamba Musa anasema kwamba yeye angetamani watu wote wafanye nini?
Lakini kimataifa hao walikuwa watu wenye wanatumia
Wawe manabii, watabiri.
So hata ukiwa walikuwa biashara, so bado wanataka kile ambacho ni kile ambacho kimake sense.
Yesu alipokuwa anataka kuondoka duniani kimwili, aliwahutubia wanafunzi wake katika kusanyiko pia. Kuna hilo agizo kuu lilielekezwa kwenye makusanyiko.
Maybe tunaelewana? Tunaelewana?
Yesu alipokuwa anataka kuondoka duniani kimwili, yaani katika hali ya kuonekana.
Hawayuko kwa taifa moja.
Yesu alipokuwa anataka kuondoka duniani kimwili, hali ya kuonekana physical.
Tofauti.
Hao wanaamini ishara wanaongea.
Alipokuwa anataka kuondoka kutoonekana sasa physical,
Kitu yenye ina make sense, ilikuwa ina hoja Na anaongea kwa sababu Korintho ilikuwa ni town kubwa sana, ilikuwa ni kama Mombasa leo.
aliwahutubia wanafunzi wake katika kusanyiko. Alikaa na wanafunzi wake kwenye kusanyiko, akawahutubia, akawafundisha, akawaelezea.
So ndani hii town kulikuwa na church kubwa kubwa, kulikuwa na biashara kubwa kubwa, kulikuwa na kila kitu kubwa kubwa.
Manake aliwahutubia, aliwapa agizo kuu.
So unajua mahali penye biashara na ziko, hautasema nikae na fulani pia wafikiria ambao wanakaa huko.
Aliwapa agizo kuu.
So ule mwenye anafanya biashara, Waisraeli wanafanya biashara walikuwa ndani ya watu wa mataifa wenye wanafanya biashara walikuwa ndani ya.
Na hilo agizo kuu lilielekezwa kwenye mkusanyiko. Yesu kabla ya kutoka, alipokuwa anataka kutoka,
So kulikuwa na shughuli mingi ambazo zilikuwa zinaendelea mji wa Korintho. So hizo shughuli ziliwavuta wote, Wayahudi na wenyeji pia wa Korintho.
aliwahutubia ama tunaweza kusema aliwafundisha ama aliwapa agizo, aliwaakisa.
So wakati anahubiri Injili, atakuwa anahubiri Injili kwa Wayahudi na Wayunani.
Na katika agizo hilo aliwapa agizo kuu.
Si church kubwa.
Na hilo agizo kuu lilielekezwa kwenye mkusanyiko.
So ndani hii church ya Korintho kuna Wayahudi wote, lakini pia utapatana nini?
Ukisoma Matthew 28:18 mpaka 20, alafu Marko pia 1 nini, Marko pia, hata kwa Marko pia huwa tunaona Marko pia inakuwa Marko chapter
Watu wa mataifa pia. So Paul anasema kwamba watu wa mataifa wanataka ishara. Hebu soma hiyo verse.
Wayahudi wanataka ishara na Wayunani wanatafuta
16, ni 16 kuanzia 15.
Aha, verse 23 anasemaje?
Kuna agizo kuu pale.
Tunamhubiri Kristo
Enendeni kote ulimwenguni mkawafanye mataifa yote.
kwa Wayahudi na kwa Wayunani wokovu.
So anasema kwa Wayahudi ni wapi?
So mpango wa Mungu toka mwanzo ni mataifa yote kuwa wanafunzi.
Anasema kwa Wayunani ni
So makanisa yanafaa yawe kila mahali.
kwa Wayunani ni so watu ambao wanatafuta ishara. So inamaanisha kwamba ile ishara ambayo Yesu alitoa ya yeye kufa, kuzikwa na kufufuka kwa ajili ya Wayahudi
Ni Mark chapter 16 15 mpaka 20. So nimesema Matthew 28 18 to 20, Mark 16 15 to 20,
japokuwa wanatafuta ishara, lakini ishara hii
Luke 24 47 na 49, Luke 24 47 na 49,
hii ishara ya Yesu kufa na kufufuka ni ishara ambayo inafanyaje? Inawafuata.
John chapter 20 23 21 mpaka 23.
Na kuna wakati fulani aliitisha ishara kutoka kwa Yesu. Yesu akawaambia hivi kwamba ishara ambayo mtapewa ni ishara ya mwana wa nani?
Si vizuri tusomewe, tunaweza somewa haraka kwa sababu tuko darasani. Tafadhali kwa haraka tu tuone ile agizo linapotolewa hapa.
Ishara ya Yona. So alisema vile ambavyo alimezwa na moyo wa nchi.
Mathayo 28 18 to 20. Mwingine anaweza fungua Mark chapter 16, yakimaliza huyu mwingine asome Mark 16 15 to 20.
So ndio
Mwingine afungue Luke 24 49 na 47 na 49.
So anaongelea vile ambavyo Yona alimezwa akakaa ndani ya samaki. Anasema hivyo ndivyo vile ambavyo mwana wa Adamu atakaa katika moyo wa nchi siku 3 mchana na usiku.
Mwingine afungue John chapter 20 21 mpaka 23. Tuanze. Na tafadhali kila mtu asome.
Haleluya.
Bila akisoma nataka nisikie mwingine na akisoma. Yule ako na nini ya Kiswahili.
Mm.
Ehe.
Mathayo 28 mstari wa 18.
Ili kuwasaidia kuelewa.
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Mkawafanye. Ehe.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Wayahudi hao wenye wanapenda ishara. So maisha
So kuna fundisho, kuna kitu cha kuwafundisha, kuna kitu mahususi. So fundisho la Kristo si tu fundisho lolote, ni fundisho mahususi, ni kitu ambacho umepewa, kimetengwa, ni kitakatifu, ni mafundisho specific.
wa Kristo Yesu ilikuwa japokuwa ni ishara, lakini sio ile ishara ambayo walikuwa wanatarajia. Sasa huyu ni Masihi.
Ehe.
Na tazama, akasema, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
So ile picha ambayo walikuwa nayo kuhusu Masihi ambaye atakuja kuokoa, walitaka mtu ambaye atakuja kuokoa kutoka kwa utawala wa
Haya, Mark.
Inasema akawaambia,
lakini huyu Yesu amekuja ishara ambayo amefanya
Sema hivi Mark 16:15 mpaka 20.
Marko 16 15 to 20
hajaleta wokovu ambao wanatarajia
Ehe.
nasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Hata baada ya kurudi Yesu bado hakuenda kuwakomboa kutoka kwa utawala wa so
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata
bado so kuna wale wenye wanaamini, lakini bado kuna wale na wataokoka
wakinywa kitu cha kufisha.
Anaposema watashika nyoka,
na utaona kwenye inategemea. Lakini
So it's like walikuwa na some walikuwa na image ya Yesu.
ama acha tuache. Wewe paki tu, maana najua unajua nyoka wa kawaida.
Na pia nimefundisha hapa nikasema vizuri, wanyama sijui miti nini nini, isungumzie vitu physical. Tuko pamoja? So si nyoka nyoka, wewe shika nyoka uone kama atakuua.
So nione mimi
Kunywa sumu tuone kama hutakufa.
So
Ehe.
Hakitawadhuru kabisa.
matumaini yako yote ni
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
So hawakutegemea mtu ambaye atafanya ishara ya kufa, kama ishara ya
19 inasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao.
Nisoma wapi?
kuleta wokovu.
Si ni Marko?
So hiyo sio ishara mbaya,
Ehe.
Niko 19.
lakini ilikuwa ile ishara ambayo Yesu alikuja
Ehe, alafu mpaka 20.
Inasema basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Mungu.
Kwa hii Mathayo tumechambua
Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha.
Wako na evidence kwa sababu waliona na watu walimshuhudia.
Na tunaona inashikanisha, unaweza pia Yesu alipopaa tu pap, jamaa wakatoka. Kumbukeni hizi ni summary, zinahitaji kuchambuliwa pole pole.
Hiyo ishara ilikuwa ni kuwaokoa.
Kwanza akachukuliwa mbinguni wapi?
Lakini sasa ukienda kwa watu wa mataifa wa Yunani, unasema ilikuwa
Si ndio? Ehe.
Na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo.
So alipokuwa anahubiri Yesu alikuwa pamoja na kulithibitisha neno lake. Mwingine asome Luke 24:47 na 49.
watu ambao wanatumia
Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya
Tunaona mpango wa Mungu tu ni wote, mataifa yote, mataifa yote, endeni kote kote.
like hiyo yake ilikuwa inakuwaje na dhambi yake. So mtu ambaye kwake kuingia ishara ya msalaba kwake ilikuwa ni Lakini ukiona
So mpango wa Mungu haijakuwako mtu mmoja. Hii mambo ya kusema Yesu ni Bwana wa maisha yangu tu, kanisani tuache mambo ya kuzungumzana kama.